Jema sana ambaye inaweza likavuta watu wengi kuja kwa nani? Kuja kwa. Hiyo acha tabia ya kujiona wewe. Sema amen. Unapojiona unafaa, muone na mwenzako anafanyaje? Anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojiona wewe unafaa, muone na mwenzako anafanyaje? Anafaa. Unapojiona kwamba unastahili kuinuliwa na Mungu, muone na mwenzako anastahili kuinuliwa. Sema amen. Sema amen. Unapoona mwenzako unapojiona wewe unastahili kubarikiwa na Mungu, basi muone na mwenzako anastahili kubarikiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujiona kumeleta matatizo. Ndio maana mtu akibarikiwa jambo unakuwa na kasoro ndani mwako, itima. Sema amen. Kwa sababu gani? Ya kujiona. Maana ukiwa na roho ya kujiona hutamani mwenzako ainuliwe. Pigia Yesu makofi mwanaume. Ukiona ameingia katika daraja jingine, basi eliso mpaka nolimarayo, mpaka vigambo ni vingi, mpaka unasema, mpaka unaongea, mpaka unanena, mpaka na panya wanakuelewa kwamba wewe ni mtu ambaye huna haki. Pigia Yesu makofi. Yaani panya wanakushtuka, yaani wanakuangalia hivi, huyu ni mtu wa Mungu au ni rafiki yetu? Hata mbona sisi wanyama hatuna matatizo kama hayo? Sema amen. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa la kujiona. Mtu akiwa na tatizo la kujiona hataki mwenzake atoke daraja hili aingie daraja jingine. Akiona ametoka daraja hili ameingia daraja jingine, maneno ni mengi. Sema amen. Sema amen. Amefika fikaje huko? Inakuhusu. Sema amen. Amepanda pandaje huko? Inakuhusu. Si ni kazi ya Bwana. Sema amen. Si ni kazi ya mikono ya Bwana. Hili ni tatizo la kujiona. Tatizo la kujiona. Kwa tatizo la kujiona linafanya watu wengi wasije kwa nani? Kwa sababu utakuwa hapo utasikia, kanisa la pale Bwana linajiona. Sasa huyu aliyesema atakuja linafanyaje? Aliyesababisha ni nani? Ni wewe unayejiona. Sema wewe unayejiona, badilisha mtazamo, muone na mwenzako anafaa tena kuinuliwa. Sema amina. Sema amina. Kujiona, hii ni roho chafu ya kujiona. Ujionapo unafaa, muone na mwenzako anafanyeje? Anafaa. Hili jambo linawavuta watu wengi kuja kwa nani? Kuja kwa Yesu. Na kanisa kufanyeje? Na kanisa kuongezeka kwa nguvu. Sema amina. Kumuona mwenzako hafai na mnaabudu kanisa moja, basi kitakachotokea, sema kitakachotokea, sema kitakachotokea. Unakijua eh? Nikwambie kitakachotokea. Haya, nakuja taratibu. Kumwona mwenzako hafai na mnaabudu kanisa moja, basi kitakachotokea ni mmoja kuanguka. Ni mmoja kufanyaje? Ni mmoja kuanguka. Naendelea na mfano wangu. Kuna watu nilitoa mfano juzi, warudi tena nitoe mfano. Sasa hatujaimaliza. Tuendelee na mfano wetu. Nataka nikupe mfano mmoja. Nataka nikupe mfano mmoja wa watu wawili hawa. Hawa watu wawili hawa. Nikupe mfano mmoja. Hawa watu wawili wameokoka hawa. Na ni watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu anajiona. Na siku ile nilianzia kwa huyu anajiona. Anamwangalia, anajiona yeye anafaa, lakini anamwangalia yule hafai. Sema amen. Na huyu baada ya kumwangalia huyu hafai, na huyu amepata taarifa kwamba huyu anamwangalia yeye hafai. Sasa sikiliza kitakachokuja kutokea kati ya watu hao wawili hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza huyu atakuwa na hasira na huyu. Amina. Huyu atakuwa na hasira na huyu. Sasa kitakachokwenda kutokea kati yao watu wawili ni mmoja kuanguka, sema amina, na mwingine kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitakachotokea kwa huyu hapa, ataamua kuanguka. Bora nyesubire mu marwa nyawe, nyesubire mu nzuga nyawe. Kilichosababisha ni nini? Kilichosababisha ni kwa sababu huyu amejiona kwamba yeye anafaa, Lakini amemwona mwenzake yeye hafai, na baada ya kumwangalia yeye hafai, yako maneno mengine aliyoinua juu yake tena tena yaliyo mabaya, na huyu baada ya kuyapokea anavunjika moyo, alafu anarudi nyuma. Unaona tatizo linakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ujumbe wangu unasema kwamba kumwona mwenzako hafai na mnaabudu kanisa moja, basi kitakachokuja kutokea ni mmoja kuanguka. Haleluya. Sasa twende taratibu. Familia ya Mungu ilikuwa na watu 60, si ndio? Sasa mmoja ameanguka, familia ya Mungu imebaki na watu wangapi? Je, familia inaongezeka inapungua? Sema amen. Kilichosababisha familia ya Mungu inapungua ni nini? Kujiona, okwebona, okwerata. Sema amina. Na unajiona, unajidai, wakati unayemuona hafai. Siku moja nyote watawazika kwenye kaburi, nyote mtashuka udongoni. Sema amen. Hata uwe profesa, hata uwe mwalimu, hata uwe nani, hata uwe daktari, hata uwe nani, hakuna habari ya kujiona. Unapojiona unafaa, muone na mwenzako anafaa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa hili ndio linakwenda kutokea kwa huyu. Huyu kaanguka, njoo na kurudisha, usiangukie moja kwa moja. Ndicho kinakwenda kutokea, ndicho kinakwenda kutokea kwa huyu. Lakini tatizo lililotokea kilichosababisha nini? Okwebona. Huyu anamuona huyu hafai, na huyu amepata taarifa, na huyu amekuwa na hasira, ameamua kuanguka. Kwa hiyo huyu ameanguka, huo wangu ile huyu anaendelea, huyu anaendelea, huyu anaendelea, lakini mmoja ameondoka. Roho ya kujiona. Sema amen. Roho ya ujionapo unafaa, muone na mwenzako anafanyaje? Anafaa. Sema amen. Haya, turudi, tutarudi mara ya pili, nitawaita. Haya sasa, sikiliza tena awamu ya pili. Kumuona mwenzako afai na mnaabudu kanisa moja, basi kitakachotokea ni mmoja kuanguka au kuhama au kufanyeje? Au kufanyeje? Au kufanyeje? Kumuona mwenzako hafai na unajiona unafaa, kati ya watu wawili, kama sio kuanguka, mmoja atahama. Uongo kweli? Sema amina. Mmoja atafanyaje? Watakuwa wawili. Hawa wawili hawa, anamwangalia huyu afai, yeye anajiona anafaa. Sasa kitakachokuja kutokea hapa kati ya watu wangapi? Watu wawili, kama sio kuanguka mmoja, basi ataamua mwingine kuhama. Kwa hiyo atasikia huyu alikuwa anaabudia hapa, alafu ameenda Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya Naama ni kitu cha namna gani? Ni kwa sababu kunayeonana nafaa, lakini anamuona huyu afaa, huyu afaa. Fanyeje? Kujiona. Sema amina. Lakini huu ugonjwa ukiondoka, lazima kanisa au familia ya Mungu itawavuta watu wengi kuja kwa Yesu. Sema amina. Alafu hii tabia tu, familia ya Mungu kama ni kuongezeka itaongezeka. Sema amina. Hakuna ugonjwa mbaya kama kujiona. Haleluya. Unajiona unafaa. Haleluya. Alafu unayemuona hafai ndio kesho atakaye kwenda kuinuliwa. Sema amina. Na wewe ukivumilia katika habari kama hiyo, lazima Mungu akutengenezee njia ya kukuinua, kukutoa level hii na kuingiza katika level nyingine. Unayemuona hafai, hata watu walimuona Daudi hafai. Sema amen. Watu wakamwona Daudi hafai, na hata baba yake akamwona Daudi hafai, hawezi kugombana na nani, na Goliati, akasema hafai. Lakini Mungu akamtazama Daudi, ndiye mtu aliyekuwa anafaa kuliko watu waliokuwa wanajiona ya kwamba wao wanafaa. Makofi kwa Yesu. Hata hivyo Mungu ndivyo atakavyokuona wewe. Sema amen. Sema amina kubwa. Unaona? Mungu akamwangalia Daudi ni mtu wa kufaa, lakini baba yake akaona Daudi hafai kwenda kupambana vita.
Lakini Mungu akasema wewe unafaa. Sema amina. Kwa hiyo tatizo hili likiondoka, tukaanza kuwaona wenzetu wanafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kuona wenzetu wanafaa kama tunavyojiona sisi, basi familia ya Mungu lazima iongezeke. Sema amina. Familia ya Bwana lazima iongezeke. Maana hili ni tatizo kubwa ambalo si la kawaida. Mwingine anasema kwa kweli mimi siabudu, siendi kanisani. Siendi kanisani. Kwa sababu gani? Kuna mtu mimi nachukiana naye, yani simpendi kabisa, na amepita hapa ninamuona kabisa. Yani alikuwa ameisha jiandaa, alikuwa ameisha vaa, alikuwa ameshaweka viatu. Baada ya kukuona anaondoa viatu, anaviweka chini, na suruali anatoa, anabakiza bukuta. Ni mwanaume huyo. Yaani chiniga mpaka nachulane suruali na sigazie bukuta. Siendi kanisani kwa sababu nimemuona mheshimiwa anapita hapa na mimi huwa simpendi kabisa. Sema amina. Sema amina. Wewe unasema humpendi, maana yake wewe nikikuuliza swali kwamba je, unataka kupendwa hautaki kupendwa? Najua utaniambia nataka kupendwa. Je, kama unataka kupendwa, kwa nini haumpendi mwenzako? Kiswahili kimeingia vizuri? Amen. Amen. Yaani unasema yule umpendi, halafu si ndio? Halafu nikikuuliza swali mimi hapa, nikakuuliza je, unapenda kupendwa au unataka kupendwa au hautaki kupendwa? Utaniambia nataka kupendwa. Je, kama unataka kupendwa, kwa nini umpendi mwenzako? Maana Biblia inasema upandacho ndicho uvunacho. Sema amen. Sema amen. Kwa ni hatari, ni shida kubwa, si ya kawaida. Mwambie jirani yako hiyo tabia tuiache. Mwambie umuonapo mwenzako umpende. Haleluya. Ndio, juzi niliongea nikasema kwamba jirani yako, yani mtu umeokoka, mko pamoja kwenye kanisa hili moja, halafu mnachukiana. Mko kwenye kanisa hili moja, halafu mnachukiana. Yani mnachukiana kabisa. Yani mko kanisa hili moja, halafu mnachukiana, halafu nyote ni warokole, si ndio? Halafu nyote mnataka kwenda wapi? Mnataka kwenda mbinguni. Wakati maandiko yako wazi kwamba unapomuona jirani yako au ndugu yako au rafiki yako kuna jambo, basi nenda mkamalize hilo tatizo. Ikishindikana ongeza wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ikishindikana kanisa lihusike. Ikishindikana huyo mtu toweni nje, muone kama mtu wa mataifa. Lakini ili jambo hataki kulifanya. Yeye kazi yake anaongea, nye timbikorwanye tingiraki timbikorwa, halafu mimi siwezi nikabembesereza. Utakufa na tatizo lako na mbinguni ya wingi. Sema amina. Sema amina. Mimi siwezi nikaenda kwake, mimi siwezi nikaenda kumbembesereza, mimi siwezi nikaomba msamaha, mimi siwezi. Lakini wanaendelea kuabudu pamoja. Wanaendelea kuabudu pamoja. Kila Jumapili wanaabudu pamoja, wanakutana kwenye meza moja. Halafu moja anaya na kushiriki meza ya Bwana, wanashiriki. Na meza ya Bwana wanashiriki. Yaani masembera. Yaani unamuona kabisa. Kabisa wanakuja kusembera. Unaona hati kwamba hapa hapa nilipo kuna mtu namchukia. Sema amen. Na tatizo halijaisha. Yake na yashembera mushaija yashembera. Bama nyangu ni kukuresa. Sema amen. Kumbe kila kitu kina utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri kwa baba yetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ujionapo unafaa, muone na mwenzako anafanyaje? Anafaa. Juzi kuna jambo niliongea nikasema, na wengine tunao viongozi ndani ya kanisa, lakini unakuta ni kiongozi lakini kule ni mshirika wa kawaida, lakini hawapenda. Sasa angalia tukio, kiongozi, sisi huku mambo mengine hatuyajui, ila tunafunduliwa kupitia katika haya mafundisho. Kama umo unarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kumbe siku moja anakuja kupewa nafasi ya kufanyaje? Ya kuhubiri. Akisimama hapa akianza kuhubiri, jamaa ambaye alikuwa mpendi kabisa, wako vibaya kabisa, atakaposikia sauti akiwa kule kijijini, kama atakuwa amekwisha jiandaa, anasema yani pamesimama mtu ambaye mimi simpendi leo siabudu. Na kweli yaabudu. Sasa tuondoe na kodi ili wakija hapa, akishafika hapa atoki. Sema amina.
Anavua nguo kabisa, anaamua kukaa kwa sababu yule aliyesimama amemsikia akiwa kule kijijini hampendi. Sema amen. Lakini wote wanaabudu kanisa. Hii roho ya kujiona sio nzuri. Unapojiona unafaa, muone na mwenzako anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojiona kwamba ninaweza nikainuliwa katika sehemu na kuingia sehemu nyingine, basi uone na mwenzako.